Nini?
Keta, kwa nini unaniambukiza HIV? Kwa nini?
Mimi mwenyewe sijui baby, sijui chochote namna kitu naelewa.
Ujui vipi? Eh? Hadi mtoto wako anajua, wewe hujui. Why?
Kishanuka.
Da. Kitu unaniua.
Mimi mwenyewe sielewi baby. Emfanya uondoke kwanza alafu tutazungumza.
Sawa. Mimi naondoka. Ila nakuahidi ni lazima nitalipa kivyovyote vile, ili utalipia mamangu. Utalipa.
Mbona kama mambo yamekuwa magumu sana kwangu leo? Yaani sielewi hata kidogo. Na huyu mzimu naye katokea wapi tena? Ina maana akufa ama? Ni aka katoto aka. Kwa nini unacheza hivi vidude? Kwa nini unacheza hivi vidude?
Mimi kwa najifunza kuandika tu.
Nakuuliza kuna nini uongei?
Hakuna kitu.
Na mbona mdomoni kwako una damu?
Damu.
Kaka, yule mwanamke sio wa kawaida. Yule ni jini kaka. Umetuletea jini nyumbani.
Aya, nisikilize.
Kaka, nimemshuhudia kwa macho yangu anakula samaki wabichi. Mrudishe tu ulipomtoa, tutafuna wote humu ndani.
Sawa, nisikilize.
Kaka, yaani ulimi wako umetoka mrefu hivi yani.
Muli, mimi si ndo nimekuita hapa. Sasa unapaswa wewe niliyekuita mimi unisikilize kwanza, sawa? Ehe. Nitakachokwenda kukwambia hapa, usishtuke. Sawa? Umewahi kusikia kuhusiana na samaki mtu?
Yaani unamaanisha nguva?
Ndiyo, nguva.
Nasikia sikia.
Sasa yule ni nguva.
Eh?
Kweli upo kwenye hili jiji, lazima nikupate na lazima nipate tuzo kupitia wewe.
Wewe, wewe dogo. Wewe dogo. Wewe dogo. Hebu fungua mlango bana, kuna nini? Wewe dogo.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Baba yako amerudi. Ole wako Naila, ole wako. Ufungue kimdomodomo chako hiki, umwambie chochote ambacho kiliendelea kwenye hii nyumba kipindi yeye hayupo. Nitakuua. Tumeelewana? Tumeelewana? Na endapo ukikaidi, ukafungua hicho kimdomo chako hicho, ukamwelezea babako kila kitu, Naila, I say nitakukata haya masikio. Sogea unisikie vizuri. Nitakukata haya masikio. Sawa? Umenielewa? Waitikia tu hivyo hivyo na hilo bichwa lako. Na natoka hapa nikirudi nikute ushabadilisha hizo nguo.
We kaka wewe, una hakika yule ni nguva?
Ndiyo sister, yule ni nguva.
Sasa mbona ana mkia samaki chini kama watu wanavyosema?
Mkia nao, ila mkia wake hautokezi hivi hivi mpaka aloane na maji ndio mkia unajitokeza.
Ah, hebu ngoja nikajaribu.
Ah, wewe njoo kwanza hapo wewe vipi? Haya, unataka kwenda kufanya nini huko?
Nataka niende nikamwage maji nione atakavyobadilika.
Muli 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 muli. Muli, acha ujinga ujue. Unajua hili swala inabidi liwe siri na ninakwambia wewe sitaki mtu mwingine yeyote ajue, sawa?
Kwa hiyo mdomo wangu sijui kama nitaweza kunyamaza mimi jamani.
Muli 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 muli. Usinitafutie matatizo Muli. Inatakiwa ufunge huo mdomo wako. Kwanza yule binti inatakiwa wewe umfanye wewe rafiki yako sio adui yako. Maana ni binti mzuri yule, na ukiwa rafiki yako utapata faida nyingi ujue.
Ehe, binti yangu, niambie shida ni nini?
Au umegombana na Muli? Maana yule anajifanyaga sensia yule.
Na mbona nimekuta samaki wameliwa na mdomoni kwako kulikuwa na damu?
Samaki wale si ni wabichi we. Masikini we. Inaonekana kalikuwa kana njaa sana. Na hata huko kalikotoka kanaonekana kajaa. Na nyie kufika na kufika tu. Na kwanza kumlimbikizia makazi badala ya kumpa hata chakula.
Si binti yako huyo?
Hebu mkape chakula jamani.
Chakula kimeisha, labda tumpatie juisi.
Mpatieni hata juisi apoze poze njaa.
Aya basi sawa kaka, nimekuelewa. Sitamwambia mtu yoyote.
Hapo sawa, utakuwa umenisaidia sana sister.
Sawa kaka, usijali.
Sawa, basi twende ndani. Na tukifika pale utafute namna nzuri ya kumtetea mwenzio, usije ukasema ulichokiona kule jikoni ujue.
Kwa hilo usijali kaka.
Ah, twende.
Vipi?
Chef.
Mbona ipo sawa tu?
Au kana mimba?
Wewe vipi?
Wamenipa sijui nini, hiyo ni mbaya, nimekunywa imenichefua.
Au juisi.
Walisema hivyo hivyo.
Njoo kwanza, njoo. Muli wewe sovu.
Bwana we, mimi nenda zangu kulala huko, kamalizane nao. Mtanishtua wakati wa kula.
KP, mimi naona maisha huku duniani yananishinda kwa sababu hata vyakula mnavyokula ni tofauti na mimi ambavyo nimezoea kula.
Sikiza nikwambie. Inabidi ujitahidi uendane na mazingira ya huko. La sivyo ukiendelea hivyo watakushtukia mapema. Ah, nisubiri hapo mimi niende nikaage, maana tukiendelea kukaa hapa unaonekana utaharibu kabisa.
Sawa.
Moli, ni nini kinachoendelea?
Ah, mama, unajua yule binti ni mwoga sana na hajazoea mazingira ya Dar es Salaam. Na kule kwao wamezoea kupikia kuni. Kwa hiyo nilipofika jikoni nilimkuta anataka kumwagia mafuta taa kwenye jiko la gesi. Na mimi ndo maana nikaanza kupiga kelele.
Nilijua tu, maana kanaonekana ni kashamba sana.
Mama, hata juisi hajawahi kunywa.
Ndio maana nilivyompa juisi alitoka mbio. Si tukazani ana mimba.
Sawa mama, mimi ngoja nikapike.
Sawa.
Pokea simu basi. Unajua nataka nikwambie nini?
Wewe dogo, hebu fungua mlango basi tuongee. Wewe mjana.
Mtoto, unajua kitu ulichokifanya kina ubaya kiasi gani na kimenisababishia matatizo gani? Eh?
Kuna wewe ulichofanya ni kizuri.
Hivyo unanijibisha mimi? Unanijibisha? Sasa nisikilize kwa makini. Baba yako amerudi. Ole wako ufungue huu mdomo wako ulopoke kitu chochote kile. Aise, nitakuharibu. Huu mdomo utaponza hiki kichwa.
Vitabu vya Mungu vinasema tusidanganye.
Kwa hiyo
nitasema kweli kwa baba.
Hivi naonekana kama natania eh? Sasa ngoja nikuoneshe action kidogo tu ili ujue kwamba mimi niko serious na hili jambo na sitani. Sogea.
Kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti kivunja ukimya wa kina, ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu.
Binti Nguva, malkia wa vilindi, tena macho ya tunda, sauti kama fadhili, urembo wa kipekee. Majambazi wanahitaji kumuua kwa faida zao binafsi. KP kaingia kwenye vita, kisa kutoa msaada. Kaacha familia wanamtafuta. Nyumbani pia kuna vita kali kati ya wifi na wifi. KP kaingia kwenye vita, majambazi wanataka kumuua. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, siri ya bahari. Binti Nguva, Binti Nguva, we usiyekamatika. Binti Nguva, Binti Nguva, na urembo wa kipekee. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva.